Yes, hii ni PMTV. Mimi naitwa Fredo Mbunji Maya Gashishi. Endelea kusubscribe, mwambie mshikaji wako pia asubscribe. Kila kitu kipi ambacho kinatoka unakipata cha kiburudani hapa hapa kupitia PMTV. Na leo nimemtembelea DJ7 Worldwide au vipi eh? DJ wa Harmonize, na tutapiga story nyingi sana hapa kuhusu huu muziki. Mambo vipi DJ7?
Unyama yakwaje?
Ni vile DJ7 amepiga nani?
Ipi kwenye ngoma zangu?
Yeah, kwenye ngoma zako ile intro.
Nipiga mwenyewe.
Hebu ipige nisikie.
Inabidi wewe kwenye tuko studio nini, kwa sababu ni kitu fulani ambavyo kina vibe.
Yeah.
So yeah.
Wakati naingia hapa nimeona unacheki TV, Clouds TV walikuwa wanapiga ngoma kwenye new drop pale, ngoma ambayo DJ7 amemshirikisha Kayumba. Ni ngoma yetu mpya, sio?
New drop kabisa hiyo, imetoka ina siku mbili tatu hivi. So ndo tunaenda huu mwaka mimi sasa ni back to back. So ndo hii kama ngoma ya pili toka mwaka umeanza na speed yangu ni kubwa sana. So yeah, hiyo ndio tuko nayo sasa hivi, ngoma inaitwa Nampenda.
Tunapata faida kwenye huu muziki ambao tunawekeza, kwa sababu si mara moja nimesha kuona ngoma uko na Country Boy, Jocelyn pamoja na Conboy na nyingine nyingi umezifanya. Tunapata faida kweli kwenye hii investment?
Tunachostahili sicho tunachokipata, lakini tunamshukuru Mungu. Kuna ngoma moja ya Msela nadhani alifanya Ngwea pamoja na Keyana na Nature. Anasema wanaume lazima tujifunze kulizika, au sio bana? Hata kama kile unachokipata sicho unachostahili, but you have to still push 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 mpaka pale ambapo itafika kwamba okay, nilichokuwa nakipata ndio hiki. So to me bado, ila bado tunaondoka.
Vitu vinasonga.
Yeah.
Last time nilisikia ulisema unatarajia kuachia album, sio? Utaratibu umekuwaje na ni mwaka 2023 sasa tumeshaingia.
Album inahitaji muda mrefu sana kuipromote, inahitaji vitu vingi sana uviweke pamoja kwa ajili ya kupush mchongo album. Mkiangalia sasa hivi ni February, mwezi wa tatu unakaribia, kuna Ramadhani hapa katikati, so kupush album then during Ramadhani unajua huwezi kufanya vitu vingi sana vya muziki. So nikaona okay, ndio maana naona nime drop single, nijipe muda mpaka Ramadhani, Ramadhani baada ya Ramadhani hapo tunaweza tukafanya sasa mchongo wa album. Kwa sasa tuondoke na single. Yeah.
Hivi kwenye performance kama unapata show DJ7 tunampa show bwana pale Iringa pale au Morogoro pale, na ngoma zako ndo hizo umeimba hawana. Utafanyeje sasa hapo?
Mimi ni DJ, lakini kama mtu akinihitaji kama DJ naenda perform as a DJ. Akihitaji mimi na msanii ambaye labda nifanya naye ngoma, sasa hapo ninakuwa ni makubaliano ya watu wawili, mimi pamoja na huyo msanii pia. So chochote kinawezekana, hata akisema niwalete wasanii wote ambao nimewahi kuimba nao, kila kitu kinawezekana kwa sababu ni biashara, as long as kila mtu atafaidika na huo mchongo, so we good. Yeah.
Nilianza kumfahamu DJ7 kupitia The Base ya ITV kama DJ. Natamani kujua story kidogo hapa fupi kutoka ITV mpaka kuja kuwa DJ wa Harmonize. Ni mchele kuwa mrefu sana ama kuna nini kilitokea hapa?
No, haikuwa swala la mchele, ni swala la kile ambacho mimi nilikihitaji. ITV nilikuwa nimeajiriwa kama mwajiriwa ambaye anafanya kazi siku 5 za wiki, kwa maana Jumatatu mpaka Ijumaa. So inabidi niripoti saa 2 asubuhi ni mpaka saa 12 jioni au saa 11 baada ya kipindi. Kwa hiyo haikuwa hainipi uhuru mimi kusafiri kwenda sehemu tofauti tofauti. Kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani kuvifanya lakini nisingeweza kumix. So wakati niko pale naendelea kufanya, no, nilifanya event moja na Harmonize, nadhani ilikuwa ni Harmonize pale Da Life, ilikuwa poa. So tukazungumza tukaona okay, tukafanya kazi mimi kama yeye official DJ wake. So nikaona nikafanya kazi kama mwezi mmoja pamoja na yeye, nikiwa nafanya na yeye kazi alafu bado niko ITV, nikaona inakuwa ngumu sana. Sometimes tunasafiri nakuwa na pressure kama nitaweza kurudi kuingia Jumatatu labda kazini, labda tunasafiri weekend Ijumaa, Jumamosi, inabidi nihakikishe vyovyote vile Jumatatu niwe kazini. So ilikuwa inaniwa ngumu sana. Nikaona kuliko kukwazana na mwajiri wangu kwa wakati huo ama kukwazana na huyu mtu ambaye anafanya naye kazi, inabidi nichague moja. So ndo sio kwamba ilikuwa ni swala la hela, ilikuwa ni swala la kile kitu ambacho kwa huo muda nilikuwa nakihitaji. Labda nahitaji nipate exposure nyingine, nifanye mziki, na mziki ni kazi ya wivu, nahitaji uipe muda sana, uende studio ufuatilie hiki ufuatilie hiki. So nikaona nikiwa na msanii hatuna show kila siku, kwa hiyo ni kazi ambayo inanipa mimi muda wa kufanya vitu vingine. So ndio maana niliacha kazi ITV peacefully kabisa, nika join na Harmonize. By then nilikuwa nafanya kazi na Harmonize, basi nafanya kazi Wasafi FM. Unaelewa? So nikaendelea na pale Harmonize, Wasafi FM, kwa sababu ni kampuni moja.
Tukisafiri.
Kwa hiyo kumbe ulianza kupiga ngoma na kwa maana ya kuwa DJ wa Harmonize wakati ambao Harmonize bado hajaondoka Wasafi.
Yes. Yeah, nimejoin Wasafi nadhani kwa mwishoni mwa 2018. Na bado Harmonize alikuwa bado Wasafi. Mi nimefanya Wasafi Festival zote za kwanza zile, mikoa yote ambayo alienda. Ya pili ile wakati naanza nadhani ilikuwa ni mkoa wa kwanza, mkoa wa pili ndo wakashindwana. So bado nilikuwa nafanya kazi Wasafi, bado ni DJ Harmonize. So Harmonize alivyo step out kutoka Wasafi, ikawa ni mtihani mwingine. Sasa nitawezaje kufanya kazi kwenye kampuni ambayo Harmonize pia ametoka na nini? Nikaskuti, nikaangalia, nadhani I have to choose pia. Nilikuwa ni swala la kuamua pia. Wasafi mimi hawakunifukuza kazi kwamba bwana kwa sababu wewe ni DJ Harmonize hapa usije, hapana. Ni mimi mwenyewe niliamua kuacha kazi, nikajoin, nikaendelea na mchizi.
Kwa hiyo ni kama ulivaa mabomu, kwa sababu kama ingetokea Harmonize anafeli kwenye mipango yake na wewe umeshaacha kazi huku, kurudi ingekuwa shida kidogo, kama snitch ungeonekana labda, au watu wangekupicture katika engo hiyo. So ulipokuwa ukirisk hiyo ukaona bwana liwao na liwe au
Ilikuwa ni jambo gumu sana. So ni vile mtu unakuwa unamwamini mchizi, alafu wakati mwingine kwenye maisha kuna vitu inabidi uwe loyal, yani uwe tu clean. Unajua ukiachana na watu achana nao, uwe clean. Kama ukiamua kuwa mshikaji na mtu, pambaneni, mkifanikiwa sawa, mkifeli sawa, lakini pambaneni, yeah, as long as mna nguvu, mna focus na mnaamini kwenye mnachokifanya. So mimi nilimwamini Harmonize since day one. Haikuwa rahisi mimi kuacha kazi ambayo nilikuwa nalipwa vizuri pia, ni uhakika hela ambayo inajua ina flow, yani una mabima ya afya, sijui NSSF yote, unaamua ku step kwenda kufanya kazi na mtu ambaye unafanya kazi ya muziki, hamjui kama mtatoboa ama hamtoboi, yani mnaondoka.
yeah, mwisho wa mwezi.
So niacha kazi sehemu zote mbili ni kwa ajili yake. Ilikuwa ni kiwango cha juu sana cha imani of course. Ya, lakini God is good, so far we good na tunaenda.
We can see that. Na so far watu wengi sana wanapita pale Konde. Wamepita watu wao wamekukuta, lakini wanachimba, wanakuja, wanakaa, wanaondoka, na kila anayeondoka pia anazungumza ya kwake kuhusu pale Konde Gang. Wewe unahisi kubaki mpaka sasa hivi ni kuna kitu special kinakubakisha pale kwa bwana yeye hapa tubaki, wewe usiondoke, au kuna hisa fulani na wewe umewekeza pale?
Mimi sina hisa Konde Gang kwa kweli. Mimi ni mfanyakazi tu kama wafanyakazi wengine. Nimekuwepo muda, sina hisa yoyote, nafanya kazi kama official DJ. So unajua, ngoja nikwambie, kuna tofauti kati ya mwajiriwa kwenye kampuni na msanii ambaye mimi ni kama mtu ambaye nafanya kazi kama DJ. Msanii anapokuja pale anakuwa signed kwa mkataba tofauti na huyu, tofauti na mkataba wa mtu ambaye labda anafanya kazi tu, umeelewa? So inawezekana mimi nikawa naona kuna ninachokipata ni sawa, lakini msanii akija kwenye lebo anakuwa na ndoto zake. Ni mimi Konde Gang haifanyi biashara na mimi. Mimi nafanya kazi pale. Wasanii akija ni anakuja ni mfanyabiashara, sio mfanyakazi wa kawaida. Mfanyabiashara anapokuja, msanii anakuwa na kipaji, kampuni na ina mtaji. Wewe una kipaji chako, mimi na hela yangu na mtaji. Tunakutana hapa katikati. Mimi nawekeza kwenye kipaji chako, tufanye biashara, nirudishe ambacho nimekiweka na wewe ufaidike.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hawa ni partners, sio mwajiriwa. Huyu ni mfanyabiashara, ni wafanyabiashara wale wamekutana.
Yeah, sure.
So inapofika sehemu kampuni ikiona irudishe ambacho inakiingiza na msanii anaona kwamba kipaji changu kuna sehemu labda tunakwama, so wale wanaweza wakaachana time yoyote.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndio maana ni rahisi kuona kuna mtu alikuwepo labda mpiga picha yupo pale, security yupo, watu wa digital wapo, lakini msanii ni rahisi kuja na kuondoka kwa sababu wale hawa wanafanya kazi kama waajiriwa, hawa wanakuja kama wafanyabiashara partners. Kwa hiyo kuna sehemu ndio maana unaona ni rahisi msanii kuja na kuondoka kwa sababu kampuni inaweza ikawa inaweka mtonyo kwako, unaona aurudi aurudi, naona hii hapa hatuendi. Au msanii anaweza kaona mimi na talent lakini labda record label hainifikishi ambapo mimi nataka kufika. So hapa katikati tunaachana, kila mtu anaendelea na mishe zake. Ndio maana unaona hivyo. Yeah.
So far katika watu ambao wameshapita Konde Gang pale, ambao wamepita na wametoka of course, yuko msanii ambaye wewe unaona kabisa dai bwana huyu jamaa angebaki pale kwa kitu ambacho anakideliver na ambavyo mimi namuona kwa sababu niko naye muda mwingi Konde Gang hapa, huyu angebaki angeua sana.
Mi naona wasanii wote ambao wameondoka natamani kama wangebaki, unaelewa. Naamini wote wana kipaji kwa sababu kama wasingekuwa na vipaji wasingekuwa wamesainiwa pale.
Msanii kama Country naamini ana talent, ameinspire vijana wengi sana. Msanii kama Anjella ni binti mdogo tu ambaye bado ana muda mfupi sana kwenye mziki, anahitaji kujifunza vitu vingi sana, anahitaji hali ya uvumilivu na kupambana kweli kweli. So ni wasanii ambao mimi ningekuwa natamani waendelee kuwepo. Wana mistakes, wanarekebisha, wanafanyaje wafike ambapo walitaka kufika. Kili na Chidi as well, wana vipaji vikubwa sana, ndio maana wako pale ambapo walipo. Unajua msanii kwenye record label mbili hawezi kuwa hauna kipaji. Kama Chidi na Kidi kuwa na Kings na Konde Gang wasn't easy. Unajua kuna msanii ana hustle hata hajawahi kusainiwa hata label moja hata kufikiriwa. So mimi natamani kama wote wangeendelea kuwepo, lakini kwenye kutafuta inawezekana labda riziki zao haziko pale Konde Gang, au sio bana? Kwenye kutafuta ukiona sehemu pamekuwa pagumu, yani hauendi, usilazimishe, labda riziki yako haijaandikwa pale, ama kuna namna ambapo unaweza ukaswitch sehemu nyingine na ukaenda ya, ama inabidi ujitegemee wewe mwenyewe ulipo, yani sio lazima uwe chini ya mtu. Saa nyingine inawezekana wewe una speed kwenye record label, mpo wasanii wanne watano, wewe unataka kutoa ngoma yako leo, lakini record label inaambia hii ni zamu ya mwingine ya mwingine, afu ndio utafuata. Labda wewe unaona kwamba una speed na unaweza ukapush vitu vyako, so unatoka kwenye record label unaenda. Unajua watu wanaona hivi msanii kutoka kwenye record label inakuwa ni kitu cha ajabu sana. Hapana. Kuna kampuni wanafanya, watu wanafanya kazi kwenye makampuni ya simu, anatoka kampuni anaenda nyingine. Kuna watu wanafanya kazi benki, anatoka benki hii anaenda benki nyingine. So easy. Yani ile ni biashara. Yani unaona hapa, mimi naona hapa kazi hiyo kama hatuendi benki nyingine ipo, unaona hapa kama naweza nikapiga mtonyo mwingi, unaenda, unaelewa. So msanii kutoka kwenye record label ni watu wachukue ni kitu cha kawaida. Zile ni vitu vinaendeshwa kibiashara. Muziki unaendeshwa na hela, sio maneno matupu. So record label inaweza kawa wewe unaona una kipaji, lakini mbona record label anifikishe ambapo tunataka kwenda, unatoka tu unaenda mchongo mwingine au unajiendeleza wewe mwenyewe. So wale mimi naona ni wasanii ambao walikuwa na kipaji, nitamani waendelee kuwepo, lakini kama wametoka wapambane. Sio lazima uwe Konde Gang ndio ufanikiwe, au sio lazima uwe chini ya record label ndio ufanikiwe. Kuna wasanii wapo akina Jay Melody, akina nani wote akina Mario unaona wako wenyewe, akina Jay Melody, wasanii ni wengi ambao wanafanya poa na hawana management zozote. Yes, yeah.
Umetaja kuhusu mkwanja pia hapa kwamba watu wanawekeza kwenye hizo management zao, kwenye hizo record label zao wanawekeza mkwanja mrefu sana. Na wanawake wametajwa ni watu ambao wana nguvu sana kwa wanaume siku zote. So CEO wa Konde Gang Harmonize amekuwa mara kadhaa amebadilisha wanawake katikati hapa. Kapita Kajala pale, kapita Brianna pale, amepita pia yule mzungu Sara pale. Katika wanawake ambao wamepita pita pale, unahisi utawala upi ulikuwa ndo utawala ambao yani wafanyakazi wa Konde Gang pale mnacheka, yani mna enjoy michele nje nje pale? Kwa sababu baba unaambiwa akibana na mama ndo mpunga unatoka.
Mi naona kwamba mara zote mahusiano ya Konde Boy huwa yaingii kwenye wafanyakazi, kwenye staff.
Okay.
Mara nyingi inakuwa hivyo, na swala la kwamba mtonyo kutoka ama kutotoka, unajua kila mtu unapoingia kwenye ofisi fulani kuna mnashakubaliana utaratibu gani wewe utakuwa unapata hela. Bwana wewe tunakulipa kwa namna hii. Obviously mtu atakuwa anapata mtonyo wake. Kama kuna extras nyingine ni mtu mwenyewe anaweza akaamua kukupa, lakini haingiliani kwamba kwenye mahusiano ndio nategemea na mchele utatokaje. Hapana, tufanye kazi kwa kutegemea mahusiano gani yapo ndio tupate mchele. Tunafanya kazi kwenye makubaliano kwamba tunafanya kazi hivi na tutalipana hivi. So hawa mahusiano yake huwa hayaingii huko moja kwa moja, labda kwa Kajala kwa sababu yeye alikuwa ni part of the management, lakini kila kitu nilikuwa naona kinaenda poa.
Kwa sababu nakumbuka wakati anaingia Kajala, mimi Kajala anarudi au nini hivi, kama kuna post moja alikuwa post Ibra kama sikosei, kwamba dai bwana mama kama karudi itakuwa noma sana, wakati ambao amerudiana Kajala na Harmonize. Sasa post ya Ibra kama ilikuwa anatukumbusha au anatusanua wana kwamba mama karudi sasa hivi, mbona pale kile Ijumaa unyama. Ndio maana nikakuuliza hilo swali.
Hapa kwa kipindi kile si Konde Boy alikuwa hakuwa na mtu pale, alikuwa single kwa huo muda. Wakati mama anarudi, so labda mama akiwepo home, labda misosi misosi, labda mialiko mialiko kidogo, dina fulani fulani zinakuwa zipo, lakini yani dina fulani bwana hivi na hivi. Alafu pia kumbuka yeye alikuwa ni part of the management. Kwa hiyo alikuwa ni manager. Yani hapa ilikuwa sasa sio kwamba Sio shemeji sasa, alikuwa ni meneja hapo. So meneja kama mara nyingi uongozi ukibadilika, kuna vitu fulani inaweza vikabadilika, labda inawezekana yeye anakuwa anakuja na sera zake. Kumbuka pia yule ni mama na anaweza kawa anatoa toa mitonyo mitonyo yani easily, kwa sababu si unajua, yeah, so ndio maana hata yeye alikuwa ni pale, sisi tukawa tunamchukulia kama kiongozi, sio mchumba ama wa Konde Boy, tukawa tunamchukulia kama kiongozi.
Yeah, sure.
So kuna vitu fulani labda inawezekana alikuwa anafanya yeye kama mama kuweka vitu sawa. So
Harmonize anampenda sana Ibraah, anampendelea sana Ibraah, na ndio maana baadhi ya wasanii pia wameamua kuchimba kutoka Konde Gang na kujitafuta wenyewe kitani kwao. Wewe umeishi pale na unafanya kazi pale, kuna ukweli hapo?
no, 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 kwa sababu hamwandikii nyimbo, hamwandikii nyimbo Ibraah, nyimbo anaandika mwenyewe, hafanyi chochote special yani Ibraah pale ana meneja wake, ana vitu vyake, ana DJ wake, anampiga picha yake, ama wala apendelewe. Msanii huyu ukiwa kwenye record label, record label haikufanyii kila kitu, inafanya vile vitu ambavyo vya msingi. Record label haiwezi kukwambia na mwanangu inabidi unyoe upendeze upige picha uposti. Record label haiwezi kukwambia mwanangu inabidi uandike ngoma kali. Ngoma unaandika wewe. Harmonize anakuwepo, Ibraah anamwambia bwana jana nimerekodi ngoma, na play, sikilizeni hii hapo. Record label haiwezi kukwambia tafute producer fulani ndio nini. Yani wewe unakuwa unajiongeza. Yeye yenyewe itakulipia video, itakisha kwamba video fulani kwa mwaka zinatoka, itakuwa na budget fulani ya promotion, itakusaidia labda kukununulia gari kwa ajili ya usafiri. Wasanii wote walikuwa na magari wale, si ndio? Yani kuna kitu fulani itakuwekea mazingira, yani usionekane labda unazurura tu labda na usafiri ambao sio mzuri kwa msanii kuonekana ovyo, si ndio? Itakupa gari yako uendeshe, itakusaidia vitu fulani, itakushutia video kali, itakupa unatoa video, utaona video yako inapigwa sehemu fulani, inapigwa sehemu fulani, management ishafanya michongo yake.
Yeah.
So Ibraah hapendelewi kwa sababu wasanii wote ambao wako Konde Gang, ngoja nikwambie, hamna msanii Tanzania hii ana collab nyingi na Anjella na Konde Boy kama Anjella. Anjella alikuwa na collab 5. Basi wangesema na yani yeye mwenyewe, unajua, ngoja nikwambie, yani unajua kufanya collab 5 ambazo zinafuatana ni sawa sawa, yani mtu, yani kama baba na mtoto sasa amekushika hivi tuondoke, kwamba mashabiki wangu ndio mashabiki wako wewe.
Na CEO, yeah. Twenzetu tutoboe. Yeah, okay.
Anjella kabla tu hajatoka, ni hajatoka tayari yuko kwenye All Night. Yani watu hawajamsikia hata kwenye nyimbo yake, tayari yuko kwenye collab. Yani ni msanii ambaye hakuna anayemjua, umetoka tu street umepewa collab, All Night inatoka. Haijakaa vizuri, imetoka kama yani nyimbo yako ya kwanza unatoa kuna kama. Kuna nyimbo kwenye album ya High School ana collab mle. Ana Tunatoroka, unaona, ana Kioo, nyimbo 5 hizo nimekutajia. Lakini Ibraah ana nyimbo ngapi na Harmonize? Nyimbo 2 nadhani au 3 kama sikosea, ni yeah. So Kili ana nyimbo yake na Harmonize, na kitu ambacho hawajui, Kili ile nyimbo ilikuwa ni Harmonize, aliamua kumpa bwana, huyu ni msanii wangu, nimemsaini aondoke.
Yeah.
Kapewa Kili hapa ngoma, weka vesi tuondoke.
Safari hivi.
Safari hivi. Na ameshoot video Chidi pia. Chidi ndio msanii kwa sababu nyimbo ambayo alifanya na Konde Boy haikushutiwa video, lakini kwenye EP yake bado alikuwepo na nyimbo. So sio kwamba alikuwa anampendelea, ni msanii mwenyewe juhudi zako zinavyokuwa. Yeah.
Hii ni PMTV. Mimi ni Fredo Mbunja, afu niko na DJ7 Worldwide au vipi, kutoka pale Konde Gang. Endelea kusubscribe channel yetu ya PMTV ili kupata updates zote za burudani, michezo na kila kitu kupitia PMTV au vipi. Bado niko na DJ7 Worldwide, na tukisema worldwide tunamaanisha kwamba yani kidunia dunia, jamaa mbaya. Na mara kadhaa tumeona pia posti zake akiwa nje ya Tanzania, Marekani huko na kwingineko Afrika, amekuwa akienda na Harmonize kupiga shows nyingi. Mzee wangu, kuna jambo gani ambalo unatamani kutuambia Watanzania kwenye muziki ama kwenye DJ ambacho umejifunza kutoka nchi kadhaa ambazo umetembea na Harmonize kwa ajili ya kufanya show?
Kitu kikubwa ni maandalizi, namna ambavyo shows zinaandaliwa, jinsi ambavyo zinapromotiwa, time. Tukisema kwamba show gate open saa 12, performance saa 2, yani ujue ni hivyo. Yani kama gates open saa 12, ndio maana ni rahisi sana kuona show za nje kuna foleni, watu wanaingia, kwa sababu wamesema kwamba saa 12 ndio gate open na saa 2 show inaanza anza kweli, na show zinaisha saa 5. Yani inakuwa ni hivyo. Ndio maana unaona David alizidisha nadhani dakika 10 pale kwenye O2, akachajiwa hela nyingi sana, yani kulipia ule muda ambao amezidisha. So Hata kama utakuwa umeingia watu wachache kwa huo muda, kama show tumekubaliana kuanzia hapo itaanza tu, umeelewa? Na kama show inaanza saa 5 ni hiyo saa 5. Tofauti na hizi show zetu za hapa, tunaambiwa labda show inachelewa, yani mtu anaenda kwenye show unakaa mpaka unachoka ndio show inaanza mtu anaweza ka-attend saa 1, saa 2, saa 3, performance inakuja kufanyika saa 8.
Saa 8, saa 9.
Yani hiyo haipendezi na kitu ambacho tunatakiwa tukifanyie kazi, kuanzia kwa wale organizers, artists pamoja na mashabiki pia. Ukiambiwa bwana show inaanza saa 2, wewe unasema ah, wewe hii bongo bongo hapa tuvute vute mwanangu, saa 6 hivi tunadondoka. Utakuja yani haitaki kuwa hivyo. Saa 2, saa 2 watu wote wawahi mapema. Sio lazima show zote zikeshe. Yaani unaweza kupiga show mpaka saa 6 zimeisha na kila mtu akaendelea na mchongo mwingine. Na shows mimi shows nyingi ambazo zimekuwa nikihudhuria zinafanyika hivyo, yani ndio, yani labda kama kuna after party, lakini ukuta labda wamesema saa 6, saa 6 show inaisha. Kuna muda gani, kuna muda ukifika huo lazima show nani, yani inaisha. Yani nchi nyingi ambazo tumeenda nyingi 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 sana.
Nafikiri siku tunaangalia nyomi. Mara kadhaa msanii anaweza kuuliza swali, bwana vipi kumekubali huko, kumeitika, bila watu kuwa wengi mtu afanye performance.
Hatuuzi tiketi mapema, tunasubiri watu waje mlangoni ndio wanunue tiketi, lakini wenzetu tiketi zinauzwa kupitia kwenye website. Mtu ana show mwezi wa 8, tiketi tayari sasa hivi tiketi ziko kwenye website, mtu ananunua. So ikifika siku ya show, mtu anaenda show anajua kwamba bana gate open saa 12, saa 2 labda show inaanza, yani anakuwa anajua yani, na anajua bana show inaisha saa 6, na msanii kweli ikifika saa 2 yuko on stage. So hamna ile kusikilizia, mwanangu tuvute vute mwanangu, DJ piga piga ngoma hapo, kati tunasikiliza watu wanaingia ingia, unajua nje wangi huko, hamna mambo hayo. Tiketi zinauzwa mapema, yani kwamba sold out, sold out. Saa nyingine hata mwezi mmoja kabla tiketi zimeisha ni sold out basi yani. Unasubiri siku ya show watu wanaingia. So hauendi kubeti. Yaani unaandaa show hujui kama watu watakuja ama hawaji. Kama unauza tiketi zako mapema, maana yake unakuwa unajua ni kiasi gani tiketi zimebaki na so watu watakuja tu. So nadhani tunabidi tubadilishe tu mfumo kuanzia kwenye kuuza tiketi mapema, namna ambavyo tuna promote shows, namna ambavyo tunaziendesha show time. Yeah, unakuta show inaandaliwa, msanii ana perform saa 12 alfajiri na anamwimbia mtu gani ambaye amekuja toka saa 3, sasa amechoka, yani hawezi kusikiliza.
Yeah, sure.
Yeah, wanaambia huyu wa Singeli huyu yani saa 12 alfajiri. Wewe mtu gani ambaye anasikiliza huo muda?
Yeah.
Anakuwa amechoka sana.
Ameanza saa 12 jioni jioni.
Yeah, sasa kama mna wasanii wengi, anza saa 6 mchana, saa 6 usiku show imeisha.
Yeah, sure.
Yes.
Sasa hivi DJ 7 game ya DJs inafanya vizuri kuliko hata wasanii. Ukiangalia kwenye posters nyingi za Instagram, Twitter, wherever, watu wengi wanaposti shows, DJs I mean, wanapost shows ambazo wanapiga. Unakuta kwa hapa pada DJ anapiga sehemu za bata 4 mpaka 5 au 3 kwa weekend moja na analipwa mkwanja wake, na wasanii wamepoa kidogo kwenye kupata pata hizi shows. Wewe inakupa picha gani hii kwenye hii game yetu ya Bongo Flava kwa ujumla?
Ni sisi tu tulikuwa tumechelewa, lakini imekuwa iko hivyo. DJ ana perform kwa masaa, sio lazima the all night. Kwa hiyo imekuwa imefanyika hivyo nchi nyingine na imekuwa hivyo. Sisi hapa kidogo tulichelewa, lakini itafika mpaka kwa wasanii. Ukienda Uganda, msanii anaweza kawa na show 3 kwa siku moja. Uganda, Kenya pia. So hata sisi hapa itafika. Labda kwa sababu unajua rahisi DJ labda anaweza kawa analipwa kiasi kidogo tofauti na msanii. Msanii inabidi maandalizi yake ni makubwa na analipwa hela nyingi pia. So ni ngumu sana ku afford club, ku afford kuwa na msanii, labda malipo yao sio makubwa kama ya msanii, umeelewa? So ndio maana DJ anaweza kapiga sehemu 3, lakini msanii akipiga show moja sasa na show 10 za DJ saa nyingine. Kwa hiyo namna ambavyo tunaenda tumeanza vizuri. DJs wanaanza kapiga show 3 hata kwa siku, sio tu kwa weekend, kwa siku. DJ anatoka hapa anapiga masaa fulani, akitoka hapa anaenda kupiga simu nyingine masaa fulani, akitoka hapa anaenda kupiga simu nyingine. Yani show 3 kwa siku, sio kwa wiki, kwa siku. So itafika tu DJ artist watakuwa wana show hata 2 kwa siku au 3.
Yeah.
Tukija kuwa tufika level ambayo zinaweza zikafanyika show 3 hapa za wasanii na zote zikajaza, tutakuwa tumefika sehemu nzuri sana.
Msanii ana perform sehemu tatu tumeona hapa. Harmonize mwenyewe nakumbuka show ya mwisho wewe ulikuwa DJ nafikiri. Kulikuwa na issue moja ya EFM, then akatoka hapo akaenda sijui ni Leaders Club ile ama ilikuwa ni kuna show ya Clouds ilifanyika somewhere.
But tunapenda, ni kitu kizuri, lakini mara nyingi zikifanyika hizo show 3 lazima kuna mmoja hatofanya vizuri kwa maana ya cloud. Inawezekana mmoja akawa amefanya poa, afu mwingine akawa hajafanya vizuri. Tunatamani kufika level ambapo hata show zikifanyika 3 kwa siku, show kubwa zote zijaze. Kama Baza Tabata tu.
Ya Tabata msala sana.
Yeah, nimetoa tu mfano.
Tabata noma.
Unaweza ukadaa baa nyingi labda Tabata ama Sinza ama Mbezi Beach ama Masaki, whatever. So tunataka kufika hapa hata zikifanyika concerts kubwa hata tatu kwa siku zote zijae.
Mimi namalizana na DJ 7, lakini kabla sijamalizana naye kuna hii issue moja. Last time mmefanya inaitwa Yacht Party ile. Bebe zikaja nyingi sana pale na of course walichaguliwa dada ambao wameumbwa vizuri, wana maumbile haswa, wana shape au vipi bwana. Na kwenye promotion ya hiyo show ni kama ulivaa t-shirt ambayo ina Posh Queen, na Posh Queen amekuwa akizungumzwa sana na DJ7 mtaani, stories ziko nyingi, Posh Queen DJ7, Posh Queen DJ7. Leo tuko hapa na PMTV, tunataka tujue ukweli mzee wangu, shemeji yule ama kuna kitu tofauti gani hapa kinaendelea?
Ni Poshi sio shemeji, ni rafiki yangu. Tunafanya vitu tofauti tofauti, ni vile tu hauwezi kusema kila unachokifanya. So ile hivyo kwa ni picha tulikuwa tuna promote event ya Chipati of course. Ndio maana tulipiga picha zote kwa ajili ya kupromote mimi, yeye, Nicole na dada mwingine anaitwa Salma. So tulikuwa tunapiga kwa ajili ya kupromote event, umeelewa? So event haikuwa ya walengi wanawake ambao wana shape na nini. Sema wale ndio walikuwa ni part of waandaaji, wale ni host, mwandaaji na mimi nilikuwa DJ, ndio maana tulipiga picha hiyo, umeelewa? Lakini alikuwa anakaribishwa kila mtu. Lakini Posh Queen kumaliza hiyo tu ni rafiki yangu, tumejuana miaka mingi, yani miaka mingi sana, miaka mingi sana toka nasoma chuo AFM. So tumekuwa hivyo. Ndio watu labda kwa sababu walikuwa waelewi ukaribu wangu mimi na yeye, na ishazoeleka Bongo kwamba ukionekana huko na mrembo basi ndio lazima mtakuwa mnatoka. Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu sio kila rafiki yako lazima awe mwanamke wako. Yeah.
Mazoezi ni sehemu ya maisha yako?
Yeah, sure. Lazima niingie gym at least 2 hours a day. Lazima, ni hata kwa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote, hata nikiwa nimesafiri lazima nifanye mazoezi. Inanifanya niwe strong. Kazi zetu hizi zinahitaji mchaka mchaka mkubwa sana. So inahitaji ufanye mazoezi uwe fit na ndio unaweza ukaenda ndana na speed. Pia inakupa discipline. Unajua huwezi kuwa umelewa sana afu ukaenda gym. So ukiwa unajua kwamba bwana mimi inabidi niende gym, kuna vitu fulani kidogo inakuwa inakuzuia usifanye. Huwezi kulewa sana, huwezi kuwa ni mtu wa ngono sana kwa sababu utavunjika tu gym. Sasa ukiwa unaingia gym mara kwa mara sasa na mcheza mpira, huwezi kuperform vizuri. So inakupa discipline fulani hivi ya maisha, kitu fulani usile, vitu fulani vya mafuta mafuta na nini. Kidogo kuna vitu inakuwa inakushape, yani inakutengenezea ratiba nzuri tu ya kuishi. Ndio maana tunajitahidi kwenda gym. Hata pia muonekano, tuonekane poa bwana, tukaa kwenye stage pale nini.
Wakali wa wake wake pale.
Sio mbaya.
Hivi umeshawahi kusahau kufunga mlango? Yaani umetoka home fresh afu unafika sehemu, mlango nitakuwa nimefunga kweli mimi au ujielewi?
Mi siishi mwenyewe, naishi na mfanyakazi nyumbani na mdogo wangu pia, so mara nyingi wanakuwepo nyumbani. So swala la kusahau kufunga mlango, najua wao wanakuwepo. Yeah.
Kwa sababu kuna mtaalamu anatuambia bwana, ukiona unapita inafika hatua unasahau kufunga mlango, unafika sehemu unajiuliza hivi nitakuwa nimefunga mlango sijafunga hivi. Tatizo la akili hilo. Na mtaalamu mmoja alikuwa anazungumza siku moja nikawa namsikiliza.
Inawezekana usaulifu.
Usaulifu. Bana, sisi tunaishia hapa PMTV, na hii ni kutoka kipande hiki cha Mbezi, Mbezi Masana inaitwa hii au vipi? Kim Classic Barber Shop. Shout out kwa Blaza Musa ambaye yuko hapa na timu yake nzima kutupa nafasi kuweza kuua sisi na DJ7. Mimi naitwa Fredo Mbunji, endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya PMTV kupata vitu yeah, noma kabisa.
Saluni fulani ina warembo wanafanyiwa massage,
Watoto wengi. Bana, mimi baada ya hii kamera kuzimwa naenda kufanyiwa massage.
wana burudani, wana starehe.
Oya, sisi tunaenda hivyo. Cameraman wangu anaitwa Nyoni, mtu mbaya kabisa, director wa mchongo Vanilla Dada Dama baby.